Mmoja dereva akamwambia, unajua samani mkuu, mimi hapa sipewi overtime, naomba msaada wako. Akasema overtime ya nini? Yaani kuendesha endesha kunyoka tu hivyo uskani unataka overtime? Hakuna overtime. Akamwambia asante sana, nakushukuru. Wakakaa kama wiki tatu, wakaondoka, wanakuja wapi? Wanakuja Songea. Wametokea Mtwara. Wamepiga gia, wamefika katikati ya Tunduru na Namtumbo. Ilikuwa saa 1:30 hivi usiku. Dereva akaweka gari pembeni, akamwambia mkuu, samani, nakushukuru sana kwa leo, muda wa kazi umeisha. Akakaa pembeni. Mama hajui kupiga gia, katibu mkuu wa wizara, na sio habari ya uongo. Yeye kama anasikia atapata habari yake, ndio ukweli. Dereva akapaki pembeni gari, wamekaa pale saa 2, saa 3, na ile barabara usiku watu walikuwa watembei. Alafu kumbukeni pale ni mbugani, kuna hifadhi ya Selous iko karibu. Saa 4 mama anapiga magoti, bana, please tuendelee na safari hiyo, overtime yako iandike yote ambayo ulifanya kazi ukupewa. Akasema usipate shida, mimi wala nilisharidhika, wewe tukae, kesho asubuhi tutaendelea na safari. Saa 5, saa 6 dereva akasema nimekusikia, sasa nakupa fomu zangu saini hapa. Akamsainia fomu zake, wakamaliza, wakaenda Tunduru, wakaenda Namtumbo, wakalala Namtumbo. Asubuhi wakaamkia Songea mjini. Kafika Songea mjini kapata ujanja eti na kufukuza, akasema hii gari kule ofisini nimekabidhiwa mimi. Tutarudi Dar es Salaam wote, nitakurudishia gari wapi? Dar es Salaam. Waliporudi wakawa marafiki, na kwa kweli waliheshimiana mpaka siku yule mama anastaafu. Kila mtu ana nafasi yake, tuheshimiane. Tukichukuliana kila mmoja kwa nafasi yake, na kuapia hamna kunyoshiana vidole kwenye hii dunia. Tatizo moja, mtu wa juu akiwaona wenzie wa chini anawaona kama wao hamnazo hivi. Ngoja nikwambie, hakuna mtu anayepewa madaraka kwa sababu ana akili nyingi kuliko wengine. Unapewa madaraka kwa sababu umeaminiwa. Kazi yako wewe ni kuutilize brain za wenzio, mambo yako yakunyokee. CCM oye! Sasa ni lugha ngumu hivi, naona mnaniangalia mnasema huyu shetani katokea wapi? Ndio mimi mwenyewe. Utilization ya brains za wengine ndio zinakufanya wewe ufanikiwe. Ukimwangalia mtu mwingine hapo ukasema, ah, huyu ni katibu tu wa wilaya, ndio katibu wangu wa wilaya, ndio amepewa dhamana. Kesho atakuwa katibu mkuu. Hata mimi nilikuwa katibu msaidizi, tena mdogo kuliko katibu wa wilaya. Ndio kazi niliyoanza nayo. Tukiheshimiana, kila mmoja ana thamani kwenye eneo lake. Heshima tu, heshima tu. Tuadhibiane kwenye kazi, tukitoka twende mahali tule nyama pamoja, kwa sababu kazi na starehe ni vitu viwili, kazi na maisha ni vitu viwili. Mtu unamnunia ofisini, unanuna mpaka nyumbani, matatizo ya kwako mwenyewe. Kesho sukari, kesho kutwa pressure. Anayekufa mapema na uliyemwacha anaburudika, au wewe ulioondoka na stress? Ndio mambo yenyewe. Mimi tunamalizana hapa hapa, nikitoka nikirudi nyumbani, wala utafikiri sijawahi kufanya kazi ya ukatibu mkuu, kwa sababu natamani na mimi nikirudi nyumbani niwe baba, niwe. Siku moja tumekaa kijiweni, anasema unajua mimi nikikaa hivi na mke wangu nafikiria, unajua kwa nafasi nilionayo na heshima hii, ngoja kwanza nimalize madaraka haya alafu ndio tutazaa. Anakaa, kumbe akifika nyumbani yeye DC mpaka kwa mkeo. Wewe mkeo hajakuchukua, hajaja kwako kwa sababu wewe DC. Na si ajabu mmeoana hata kabla ya huo DC. Unaenda pale unaweka madaraka kwenye mambo ya maisha. Hiyo sio sawa. CCM oye! Ukiwa nyumbani wewe ni baba tu. Beba ubaba wako, madaraka yaachie mlangoni, yarudi huko yalipokuwa. Ukirudi wewe mbunge, ukirudi kwa wananchi wako, wewe ni mwananchi mwenzao. Cha msingi wewe una taarifa na mambo ya maendeleo unayajua kuliko wao, wapatie na wao wawe kama wewe. Ukifanya kazi hivyo hivyo tunagombana nini? Tunagombana nini? Huko mtu mmoja hivi tulikuwa tunavutana vutana kwenye kitu kimoja, akaniambia, "Da brother, sasa ninajua mwaka 2025 mimi sio mbunge." Nikamwambia kwa nini? Akasema da, nilikuwa nakushughulikia vile nitarudi. Nikamwambia wewe akili yako mbovu. Hivi ulikuwa unanishughulikia? Mimi nimeshasahau, kumbe bado unakumbuka. Mimi kazi yangu sio kushughulikia mtu, kazi yangu ni kusimamia sheria, katiba ya chama changu, kanuni na miongozo halali. Sio kukaa hapa kufikiria huyu mbaya huyu mzuri. Ukiwa kiongozi wa hivyo bado hujawa kiongozi, unajifunza kuwa kiongozi. Kiongozi ni yule asiyechukua mambo na kukaa nayo. Kiongozi ni yule anayeishi na watu vile inavyotakiwa kuishi, kumchukulia mtu, kila mtu kwa nafasi yake na sehemu yake. Nimelisema hilo kwa kirefu ili kwa comfort, maana yake shida moja kubwa ni kwamba watu anakaa hivi anasema hivi.